Cha bai'ul istisna, lakini nimekosa muda wa kuprinti kwa sababu nimetoka kwenye kipindi sasa hivi, nimekimbizana kimbizana kuandaa hii machache haya alfarqu baina salam wal istisna, ambayo tutayazungumza haya insha Allah, halafu tutaanza kidogo mlango wa hawala insha Allah. Alhamis ijayo tutaendelea na darasa yetu insha Allah. Tulizungumza kwamba bai'u salam ambayo muundo wake ni pesa kutangulia, alafu baadaye kuletwa bidhaa ambayo watu wamekubaliana, na bidhaa yenyewe lazima iwe inaweza kudhibitika kwa sifa, kwamba unaweza ukatoa sifa unazozihitaji katika ile bidhaa na zile sifa zikaweza kuipambanua au kuitofautisha ile bidhaa na bidhaa nyingine, kiasi ambacho ukizitaja tu zile sifa kila mmoja anajua kwamba huyu mtu ametaka kitu cha aina gani. Lakini kama unanunua bidhaa ambayo haiwezi kudhibitika kwa sifa na unanunua kwa njia ya bai'u salam, hairuhusiwi, kwa sababu itakuja kuleta ugomvi kwa bana, hii sio mimi nilotaka bwana, mimi nilotaka ni kitu fulani. Sheria inasema lazima iwe hiyo bidhaa inaweza kudhibitika kwa sifa. Sasa anayehitaji bidhaa ataje sifa anazozihitaji. Ikiwa yule muuzaji atakubaliana na hizo sifa na ana uwezo wa kuileta hiyo bidhaa kwa sifa zilizotajwa, basi hapo ndiyo biashara itaweza kufanyika na itaruhusiwa kufanyika biashara hiyo. Kwa ufupi, hiyo ndio bai'u salam. Na bai'u salam kama tulivyosema, ukiiangalia kwa haraka haraka sura yake ni katika aina za biashara ambazo haziruhusiwi, kwa sababu muuzaji anauza kitu ambacho hakipo. Kuuza kitu ambacho hakipo ni katika aina za biashara ambazo haziruhusiwi. Lakini bai'u salam imepewa hali maalum, ruhusa maalumu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya mahitaji ya watu jinsi wanavyohitaji ile bidhaa, yani hiyo biashara. Watu wanahitaji muamala wa aina hiyo kulingana na mazingira yalivyo, ikaruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu mwingine asije akaja akasema basi sasa hivi kuna muamala mwingine ambao ni haramu wa riba kwa mfano, lakini watu wanauhitaji, wewe tena huna nafasi hiyo. Mtume ndio alipewa nafasi hiyo ya kuweka sheria, sio wewe. Mtume ameondoka, Uislamu umekamilika, yale yale yaliyowekwa ndio yale yale. Lakini kuna baadhi ya mambo wanawachuoni wameyafanyia kiasi, wameyafananisha na hili aliloliruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu chochote kile ambacho Mtume amekiruhusu katika mambo ambayo hikma na sababu ya kufanyika hayo mambo zinafahamika, basi hapo pana uwezo wa kufanyika kiasi, tukafananisha hili na jengine ambalo litatujia. Ndio maana kama mnakumbuka siku tulivyoelezea bima ya afya na kwamba bima ya afya wanaochuoni wameiruhusu kwa dharura, wao wamechukua vigezo vinavyopatikana katika miamala kama hii ya bai'u salam. Baada ya kuidurusu na kuisoma vizuri bai'u salam iliruhusiwa kwa sababu zipi, Kwanza, bai'u salam ni biashara ya aina gani? Imeruhusiwa kwa sababu gani? Kwanza imekatazwa kwa sababu gani? Na imeruhusiwa kwa sababu gani? Hivi vigezo hivi walipoviona vinapatikana katika muamala kama wa bima ya afya, wanawachuoni wakafikia hatua ya kuruhusu muamala ule kama Mtume alivyoruhusu muamala wa bai'u salam. Wanasema kwamba bai'u salam, sababu ya kukatazwa biashara ya kitu ambacho hakipo ni kuzuia gharar. Gharar ni mtu kufanya kitu ambacho hajui matokeo yake yatakuwaje, nitakula au nitaliwa. Na nakumbuka, kama mtakumbuka vizuri, tulieleza tofauti yake, tofauti ya gharar na ile hali inayopatikana katika biashara. Sababu hata mtu anapofanya biashara akienda kutafuta bidhaa kuja kuleta sokoni, hajui kwamba akija sokoni atapata faida ama hatopata faida. Lakini hii haitwi gharar katika suala la biashara, kwa sababu biashara ndivyo ilivyo. Wewe unakwenda kuchukua biashara, matarajio na muundo ulivyo ni kwamba utapata faida. Umenunua kitu shilingi 50, utakuja kukiuza shilingi 100. Ukija ukikuta soko limeharibika, kitu kile kinauzwa shilingi 40, hii ni hali tu ya soko. Lakini mtu akikwambia na kuuzia samaki yuko baharini, na kuuzia samaki yuko baharini, wanatoa mfano kwamba samaki yuko kwenye maji au ndege yuko angani, bana mimi nakuuzia yule, unamnunuaje? Mkikubaliana ukampa hela, alafu anamtafuta, alafu anaweza akaruka yule ndege amkose. Sasa wewe umenunua ndege, lakini huna uhakika kwamba ndege utampata ama hutompata. Hii ndio inaitwa gharar. Sasa katika bai'u salam wanasema vile vile bai'u salam ukiangalia kuna gharar kidogo, kwamba umetaja sifa za kitu ambacho unakihitaji na muuzaji amekuhakikishia atakuletea kwa sifa hizo ulizozihitaji, lakini upo uwezekano wa kukuletea ikawa baadhi ya sifa hazipo. Tunaelewana? Kwa hiyo wanawachuoni wakasema ndani ya bai'u salam pia kuna shay'un min al-gharar al-yasir, kuna gharar ndogo. Kwa nini inakuwa ndogo? Kwa sababu wewe una uhakika kwamba utaletewa kitu ulichokiainisha kwa sifa, lakini haiwezekani sifa zikawa hazipo. Wewe unaagiza gari Japani, unasema bwana nataka gari sijui Toyota aina fulani, namba fulani, ya mwaka fulani. Matarajio kwa asilimia nyingi kwamba utaletewa gari yenye sifa hizo, lakini haiwezekani mtu akakufanyia uhuni akakuletea gari ambayo haina hizo sifa. Upo uwezekano, lakini ni mdogo sana kwa sababu ya aina ya biashara. Mtume akaruhusu muamala huu kwa sababu kwanza wanasema Mtume aliruhusu kwa sababu gani? Gharari inayopatikana, inayodhaniwa kupatikana kwenye bai'u salam ni ndogo sana. Kwa sababu gani? Tumeshakubaliana sifa, tumeshakubaliana na wakati, tumeshakubaliana aina ya kitu na jinsia ya kitu. Kwa hiyo gharari ikipatikana itakuwa ndogo sana. Kwa Mtume akairuhusu. Kwanza Mtume karuhusu, pili gharari iliyopatikana pale ni ndogo sana. Kwa hiyo sababu ya kuharamishwa nini? Ni gharar. Sasa wanawachuoni wakaja kwenye bima ya afya. Asili ya bima ni haramu. Hakuna anayesema bima hizi za kibiashara ni halali. Watu wote wanasema bima za kibiashara ni haramu. Lakini sasa kuna baadhi ya bima ni vitu ambavyo wanadamu wanazihitaji. Sasa wanarudi, sababu ya uharamu wa bima nini? Sababu ya uharamu wa bima ni gharar, kama iliyopo kwenye bai'u salam. Lakini Mtume ameihalalisha bai'u salam kwa sababu ya haja ya watu, kwamba usiporuhusiwa muamala huu watu watapata shida sana. Kuna mkulima anataka kuandaa shamba, hana hela, atafanyaje? Kwa Kwa ikaruhusiwa bai'u salam. Sasa kuna watu, kuna Waislamu matibabu, gharama za matibabu hawaziwezi kulingana na gharama zilivyokuwa kubwa sasa hivi, lakini akijikunja kunja anaweza akapata bima akalipia 200,000 300,000 bima ya mwaka mzima akapata matibabu. Ni muamala huu watu sasa hivi wanauhitajia, kuna dharura. Wanawachuoni wakafananisha muamala wa bima na muamala wa bai'u salam, wakasema basi ikiwa katika eneo husika hakuna bima ile iliyotimiza masharti ya Kiislamu, bima zilizopo ni hizi za kibiashara, inaruhusiwa tu bima ya afya kwa sababu ya haja iliyokuwepo. Watu wameiga kwenye au wamefananisha bai'u salam na bima ya afya kwa mujibu wa kwanza sababu ya kuharamishwa, pili mahitaji ya watu, kama ambavyo bai'u salam Mtume ameruhusu kwa sababu ya mahitaji ya watu. Na ndio maana Mtume akaiwekea udhibiti, akasema man yuslif falyuslif fi kailin ma'lum wa waqtin ma'lum, atakayefanya bai'u salam afanye bai'u salam katika kiasi maalum na wakati maalum. Wakati lazima utajwe na kiasi kitajwe na thamani pia itajwe. Na bai'u salam lazima pesa itangulie, yani itoke pesa alafu bidhaa ujiopewe baadaye. Tukasema kwamba zote zikikosekana alafu na nyinyi mnaita kwamba mmeuziana, itakuwa kuuziana deni kwa deni, hairuhusiwi, itakuwa ni haramu. Sasa bai'ul istisna mfumo wake unafanana na bai'u salam. Kwa sababu ya muda nikaona tu ni kopi mazungumzo ya tofauti ziko wapi kati ya bai'u salam na bai'ul istisna. Anasema aqdul istisna aqdun ma'a dhi sun'atin ala amali shay'in muayyan. Bai'ul istisna ni kuingia mkataba na mtu mwenye ufundi, madhi sun'a, na mtu fundi wa kutengeneza kitu fulani, ala amali shay'in muayyan, kwamba akufanyie kitu maalum. Inawezekana yeye ni mwenyewe ni fundi au ana kiwanda ambacho ana mafundi wanafanya hizo shughuli, ukakubaliana naye akutengenezee kitu maalum. Watakunu madatu sun'i min as-sani'i, na ile malighafi ya kutengenezea hicho kitu ataitoa yule mtengenezaji, sio ataitoa yule mnunuaji, yule anayeagiza atengenezewe. Kalitifaki ala sun'i awani, kama kukubaliana na mtu akutengenezee vyombo, kwamba mtu bana kwamba tengenezee sufuria, tengenezee sahani, tengenezee kitanda, tengenezee viti, au ahdhiya, au viatu kwa mfano, tengenezee viatu. Fa in kana al-ainu min al-mustasni'i la min as-sani'i fa inna al-'aqda yakunu ijaratan la istisna'a. Ikiwa ile malighafi ya utengenezeaji wa kile kitu anaitoa huyu anayetaka kitu, hii itakuwa ni ijara na wala sio istisna. Tunaelewana? Ijara nao ni muamala mwingine. Ijara ni mtu unaingia makubaliano na mtu akutengenezee kitu, lakini kila kitu unampa yeye, unampa wewe, yeye anakuja na ufundi wake tu, na unamlipa katika ile kazi yake ya ufundi wa kutengeneza kile kitu. Bwana, nitengeneze kitanda, mbao hizi hapa, misumari hapa, au bwana yeye niambie nataka kitanda cha futi 6 kwa 6. Ehe, ni unatengeneza kwa mbao ngapi? Ninunue misumari kiasi gani? Sijui ninunue polish kiasi gani? Kila kitu unaenda kununua wewe, unakuja unamkabidhi, anafanya. Hii inakuwa ijara, sio istisna. Si tunaelewana?
Ijara maana yake ni kukodisha, ndio maana katika Kiswahili. Lakini kukodisha, kuna kukodisha vitu na kuna kukodisha watu. Jamani, tunaelewana? Tuko kwenye istisna, lakini istisna ni muamala unafanana na salam kwa upande mmoja, unafanana na ijara kwa upande mwingine. Unapomwajiri mtu, unaona hata hilo neno unapomwajiri mtu, Waswahili ndio hasa wanatumia neno ijara kwa maana yake halisi. Waarabu sasa hivi wamebadilisha, mwajiriwa anaitwa muwadhaf, lakini sisi tunatumia neno mwajiriwa ambalo linatokana na ijara, ambayo ndio neno halisi, kwamba wewe unamchukua mtu, unakubaliana naye, utamlipa kwa kazi ambayo anakuja kukufanyia. Kila kitu unampa yeye, kazi yake ni kukufanyia tu. Kama wewe una duka lako, anakuja kuuza, wewe unamlipa kwa ile kazi yake ya kuuza, huyu ni mwajiriwa wako. Hii ni ijara. Halafu kuna ijara ya vitu, kwamba mtu ana gari, unaenda kumwambia bwana, kodishe gari yako, unalipa pesa, unachukua gari kwa muda maalum, ukimalizika ule muda wa pesa yako unairudisha gari ya watu. Hii nayo ni ijara nyingine, lakini ijara ya vitu. Kwa hiyo kuna ijara ya vitu na ijara ya watu. Sasa tofauti ya ijara na istisna ni nini? Istisna, wewe unakwenda kwa mtu ambaye yeye ni fundi wa hivyo vitu au ana kiwanda cha kutengeneza vitu, unamwambia bwana, mimi nataka kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, utanitengenezeaje? Hivyo vitu mwenyewe anapiga mahesabu yake, anajua pa material kiasi gani, nini kiasi gani, akwambia bwana, hivyo vitu nitakutengenezea kwa shilingi milioni 1 kwa mfano. Unaambia sawa basi, tengeneza, naingia mkataba. Kwenye istisna ambayo ni moja katika tofauti yake na salam, kwenye istisna kunaweza kusiwe na kutanguliwa hela. Pesa inaweza isitangulie. Tunaingia tu mkataba kukubaliana, nitakutengenezea, na saini mkataba, basi mimi nitakuletea hela hapo vitu vikiwa tayari, au nitakuletea hela baada ya siku mbili tatu, haina shida. Au na kuanzia basi katika hiyo pesa uliyosema 10% hapa, anza kazi. Wayanaqidu listisna bilijab walqabuli baina at-tarafayn. Istisna inafungamana, inaswihi kati ya watu wawili kwa kutumia ijab na kabuli. Kama tunavyofahamu, miamala yote katika Uislamu au mikataba yote katika Uislamu asili yake ni maneno, sio maandishi. Maandishi ni kuthibitisha yale mliyokubaliana. Kukubaliana ndiyo mkataba, na makubaliano katika Uislamu yanakuja kwa maneno mawili. Kuna neno ijab na neno kabul. Ijab ni lile neno la kwanza linalotoka kwa mmoja ya wale watu wawili wanaoingia katika mkataba. Bwana, nitengenezee viti 10, shilingi ngapi? Huyu ameleta ijab. Yule bwana sawa, mimi nitakutengenezea viti 10 kwa shilingi 50,000 kila kimoja. Amekubali. Au huyu bwana sema mimi bwana nataka viti 10. Viti 10 nitakutengenezea kwa shilingi kadhaa. Huyu bwana mmekubali, tengeneza, nitakupa hizo shilingi kadhaa. Neno la kwanza lililotoka kwa mmoja ya hawa wanaokubaliana linaitwa ijab. Lile la kukubali la kuthibitisha mkataba linaitwa kabul. Hapa mkataba tayari umekamilika. Tukiamua kuandika sasa na kusaini ni kuthibitisha makubaliano yetu, kama vile ambavyo kwenye ndoa kuna ijab na kabul. Inatoka ijab kwa baba, inakuja kabul kutoka kwa mume anayeoa, au inatoka ijabu kwa mume anayeoa, inakuja kabul kwa baba anayeozesha. Sawa? Wakishamaliza ndio watu wanajaza hati za ndoa, ni kuthibitisha yale makubaliano ijab na kabul ambayo tayari imeshapita. Kwa hiyo kimkataba katika Uislamu tayari ushafungwa kwa yale maneno, sio yale maandishi. Yale maneno ndio mkataba, na tayari hapo umethibitika, kuna mashahidi, na ndio maana kwenye ndoa kuna mashahidi.
Kule kwenye kuandikiana madeni pia Mwenyezi Mungu asema washidu shahidain, ya madeni mnayopeana. Wa huwa aqdun lazim yushbihu salam. Mkataba wa istisna ni mkataba wa lazima, yani ni mkataba ambao ukishapita unakuwa lazima kutekelezwa na wale waliokubaliana. Kuna mikataba ambayo sio ya lazima kutekelezwa, lakini kuna mikataba ikishapita ni lazima kutekelezwa, haiwezi kuvunjika ila kwa makubaliano mapya ya pande zote mbili. Hakuna mmoja ambaye anaweza kusema mimi nimeghairi. Mkishakubaliana tayari ni lazim. Ndio anasema wa huwa aqdul lazim. Istisna ni mkataba wa lazima ambao unalazimika kutekelezwa na pande zote mbili. Yule aliyeahidi kutengeneza, aliyekubali kutengeneza atengeneze, na aliyekubali kulipa alipe. Kama kuna masala ya kuvunja huo mkataba, ndio tunakuja kwenye ile tuliyosoma kule nyuma, al-iqala, kuvunja mkataba ambao huu vile vile ni wa pande mbili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewashauri Waislamu, mwenzako akija kukuomba kuvunja mkataba basi kubali, si lazima, lakini Mtume tu anakushauri ili kujenga yale mapenzi. Inawezekana mwenzako anajuta kuingia kwenye mkataba, hauna maslahi tena kwake. Kama na wewe haujaathirika na huo mkataba, basi kubali. Ndio maana ya kusema lazim. Maana yake hakuna mmoja anayeweza kughairi peke yake, lazima kila mmoja atekeleze yale mliokubaliana. Mkitaka kuuvunja lazima mkubaliane makubaliano mapya, ambayo hiyo ndio inakuja katika kitu kinaitwa al-iqala katika sheria. Wa huwa aqdu lazim yushbihu salam. Istisna ni mkataba wa lazima unaofanana na bai'u salam, li'annahu bai'u ma'dum, kwa sababu ni kuuza kitu kisichokuwepo. Istisna inafanana na salam kwamba ni kuuza kitu kisichokuwepo, lakin ujiza lilhajati ilayhi, lakini mkataba huu kama ulivyo salam umeruhusiwa kwa sababu ya haja ya wanadamu wanavyouhitaji. Kwa sababu wewe unataka kitanda, eh? Inawezekana vitanda vya kununua keshi vikawa vina matatizo, au ikawa pesa hiyo ya kununua keshi huna, unaanza shilingi 50,000, unaambia Sheikh Muhammad bwana tengenezee. Sheikh Muhammad anaanza kwenda kununua mbao, anaanza kuzikatakata, wewe unaenda kutafuta hela nyingine. Hii ni haja. Sasa umeruhusiwa muamala huu kwa haja. Wayaftariku anhu min haythu annahu la yajibu fihi ta'jilu thaman. Al-istisna sasa inatofautiana na salam kwa sababu kwamba katika bai'ul istisna hakuna ulazima wa kutanguliza fedha, ya kutanguliza ile thamani, hakuna ulazima huo. Lakini katika bai'u salam kuna ulazima wa kutanguliza pesa. Pesa itangulie alafu ndiyo kitu kije baadaye. Fayakfi fihi al-arbun, katika bai'ul istisna itatosha arbun. Swahili sisi tunahitaji kile kitangulizi kile, kishika uchumba sio kinaitwaje sijui. Al-arbun, arbun ni kutoa kitangulizi katika ile thamani ya kile kitu ambacho unatakiwa kukilipia. Kama ilikuwa ni milioni 1, sasa basi bana mimi naanza 200,000 hizi hapa. Hii inaitwa arbun. Hii inatosha katika bai'ul istisna, si lazima utoe pesa zote. Walba'ithu ala aqdi salam shiddatu hajati albai'i ila nuqud. Tofauti nyingine, kitu kilichopelekea kupatikana muamala unaoitwa bai'u salam ni shida ya muuzaji anaye anahitaji pesa. Si ni mkulima, yeye ndo atakuja anauza mazao ambayo atakuja kuyauza wakati wa mavuno. Sasa hivi yeye anahitaji pesa, ndio maana anakubali kuingia kwenye muamala wa bai'u salam.
Walbaithu ala aqdi al-istisna raghba wa hajatu almustasni ila shay. Kwenye bayu istisna ni yule anayetaka kununua kitu, haja yake ya kutaka kitu. Unapokuja wewe kutaka utengenezewe kitanda, mwenye haja ya muamala huu sio fundi. Wewe ambaye unahitaji kitanda ndiye ambaye una shida na hiki kitu, ambayo ni tofauti na bai'u salam. Bai'u salam, anayeuza ndiye mwenye shida, anahitaji hela, na ndio maana kunatangulia hela. Katika bai'ul istisna, mwenye shida ni yule anayehitaji kitu, sio yule fundi ambaye ndio anauza. Kwa hiyo hakuna ulazima wa kutangulia pesa. Tunaelewana jamani? Sheikh, unanielewa? Shurutu aqdi al-istisna. Sasa tuangalie masharti ya huu mkataba wa istisna. Sharti la kwanza, al-ilmu bithaman jinsan wa naw'an wa qadran wa sifa. Ni kujua thamani, kujua yule muuzaji sasa, yule fundi au mwenye kiwanda ambaye ndio ametakiwa na huyu bwana amtengenezee kitu, yeye anatakiwa ajue thamani ya hicho kitu, na hata huyu pia mnunuaji ajue thamani ya hicho kitu. Sio bana nitakutengenezea afu tutakuja kuelewana. Sasa hivi kwenye maelewano tukubaliane, bana, mimi nitakutengenezea kabati, mimi nataka nitengenezee kabati la milango mitatu lenye sifa 1 2 3. Sawa bwana, hilo kabati mimi nitakutengenezea kwa milioni 2 shilingi za Kitanzania. Sawa? Thamani ijulikane, jinsi ya hiyo thamani, aina ya hiyo thamani na kiasi cha hiyo thamani na sifa yake. Shekhe hapa ameleta sifa nyingi au vipengele vingi, lakini vyote vinaweza kuingia katika sifa mbili tu: ijulikane thamani na kiasi chake, au na sifa yake. Sifa hii inajumuisha vitu vyote hivi, kwamba utalipa shilingi, utalipa kwa shilingi, utalipa kwa dola, utalipa kwa euro, utalipa kwa shilingi ya Kenya, na shilingi ngapi. Kama kuna ulazima kwamba utalipa pesa za noti za karatasi, utalipa za madini hizi za nini, sarafu zinaita nini, sarafu sio? Yani hizo ndio sifa zote zinaingia katika neno sifa. Hiyo ni ya kwanza, sharti la kwanza, thamani ifahamike kwa pande zote mbili, anayenunua na anayeuza. Alilmu bilmasnu' jinsuhu wa naw'uhu wa qadruhu wa sifatuhu, pia kujulikana kile kinachotakiwa kutengenezwa. Huyu bwana anataka kutengeneza nini? Anataka kutengenezewa nini? Yeye mwenyewe akijue anachotaka kutengenezewa, na huyo mwenye kiwanda ajue huyu mteja anataka kutengenezewa nini. Kijulikane kwa sifa zake na aina yake na jinsia yake. Sio bwana nitengenezee kitanda bwana cha futi ngapi? Ah, wewe nitengenezee tu bwana chochote bwana, wewe bora kitanda tu, bora usingizi. Hapana. Hapa itakuwa masharti bado. Lazima kitanda kijulikane sifa yake, ili ile thamani inayotolewa pale pale watu wakubaliane na kila mmoja aikubali kulingana na kitu. Sio unasema tu bwana wewe nitengenezee bora kitanda tu. Unakuja kutengeneza sasa, kitanda hiki ndio umeniambia shilingi milioni 1. Ah, wewe umesema kitanda chochote. Kwa hiyo kuanzia mwanzo watu wakubaliane kitanda cha aina gani, mti gani, sifa zake zipi, kina vikorokoro gani, kama kuna vikorokoro vihitaji pia vitajwe, vijulikane, ili ukija ukichukua kitanda uone kweli thamani yako imekwenda pale pale kwenye vile vitu ulivyovihitaji. Isije yote haya Uislamu unazuia Waislamu wasiingie kwenye magomvi. Sasa angalia Uislamu unavyojali maelewano ya Waislamu. Afa anakuja Muislamu anavuruga maelewano ya watu kwa vitu vya kipuuzi tu. Unakuja tu unazusha mzozo usiokuwa na maana yote, unawavuruga Waislamu.
Wakati kuna miamala kama hii imewekwa, imewekewa vidhibiti, yote haya ni kwamba watu wasigombane. Wewe unaleta mambo tu ya ovyo ovyo, unagombanisha watu. Walistisna kasalami fi dhalik, istisna ni kama bai'u salami katika hayo yaliyotajwa. Lianna kullam minhuma mabi' wal mabi'u yushtaratu kaunuha ma'luman ghairu majhul. Vyote viwili kati ya kile salam na istisna, zote hizi ni biashara, watu wananunua vitu, na masharti ya kununua kitu lazima kitu kinachonunuliwa kijulikane na thamani yake ijulikane. Kwa hiyo ni sawa sawa hapa. Sharti la tatu, an yakuna almasnu'u mubahan, kile kinachotengenezwa kiwe kitu cha halali, kinaruhusiwa. Sio bwana tengeneze kinyago cha binadamu au cha mnyama, unataka kuweka mapambo nyumbani kwangu, hiyo haitakubalika. Waislamu hawaruhusiwi kuwa na vinyago vya vitu vyenye roho. Binadamu tukuta Muislamu anajisanamu nyumbani kwake ameleka hapo sebuleni, au Muislamu ana kwenye gari yake kuna kijimbwa kinafanya hivi, mtu mwenyewe anaendesha gari kimbwa kimekaa pale mbele. Sasa kimbwa cha kazi gani? Kwa hiyo vipicha vya vitu vyenye roho Muislamu haruhusiwi kuwa navyo. Kwa hivyo haviingii kwenye bai'ul istisna. Sawa. Kiwe mubaha, kiwe halali, ambacho kinaruhusiwa kuingia kwenye miamala ya kuuziana katika Uislamu. Kuna vitu tulivisoma huko nyuma, kuna vitu haviruhusiwi kuuzwa. Sasa usije ukafanya ukaja ukataka kutengenezewa kitu ambacho hakiruhusiwi kuuzwa katika Uislamu, hiyo hautoruhusiwa. Kama hivyo visanamu. Au unakuja kumwambia mtu bwana, nina gita langu kule nyumbani, ile dude ile huku nyuma ile limevunjika, kwa naomba unitengenezee. Hiyo pia haitaruhusiwa. Baada ya kueleza haya mambo ambayo yanatofautisha bai'u salam na bai'ul istisna, kuna vipengele kama vitatu hapa ambavyo Sheikh amevitaja vinatusaidia pia kutuweka vizuri katika hizi aina za biashara ikiwemo bai'u salam na bai'ul istisna. Kwanza anasema albai'u lahu thalathatu ahwal, biashara kwa kawaida ina hali tatu. Alula, hali ya kwanza, an yadfa albai'u sil'a lilmushtari wa ya'khudha athaman wa huwa bai'u alhal. Aina ya kwanza ni muuzaji kutoa bidhaa yake kwa mtu na kupokea pesa hapo hapo. Hii inaitwa bai'ul hal, biashara ya sasa hivi. Unataka vitunguu, unapewa vitunguu, unatoa pesa, au unatoa pesa unapewa vitunguu hapo hapo. Hii hali ya kwanza. Alhalatu thaniya an yuqaddima albai'u as-sil'a wa yuakhiru almushtari thaman wa huwa bai'u al-ajal. Ni mfanyabiashara yule mnunuaji kutanguliza, an yuqaddima almushtari thaman la an yuqaddima albai'u sil'a, ni yule muuzaji kutanguliza bidhaa, wa yuakhiru almushtari thaman, na mnunuaji akachelewesha ile thamani ya kile kitu. Wa huwa bai'u salam wa huwa bai'ul ajal. Hii inaitwa ni biashara ya muda, kwamba wewe unakwenda unachukua kitu halafu utaleta pesa baadaye. Hii inaitwa bai'ul ajal. Ile ya kitu na pesa hapo hapo ni bai'ul hal, ni biashara ya sasa hivi. Ya kupewa kitu ukaleta pesa baadaye, ambayo sisi tunaita kukopeshana. Hii si kukopeshana, hii ni bai'ul ajal, ni biashara ya muda, kwamba wewe umechukua kitu leo utaleta pesa kesho, utaleta pesa mwisho wa mwezi, bai'ul ajal. Halafu kuna hali ya tatu, an yuqaddima almushtari thaman wa yuakhira albai'u sil'a, Ni mnunuaji kutanguliza thamani, halafu muuzaji akachelewesha bidhaa akaileta baadaye. Wa huwa bai'u salam, hii ndio bai'u salam ambayo tumeizungumza katika siku zilizopita. Waqad abaha Allahu ta'ala hadhihi suwar thalatha rifqan binnas, Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu aina hizi tatu za miundo ya biashara kwa kuwaonea watu huruma, wataisiran alaihim, na kuwafanyia wepesi mambo yao. Albai' walmushtari ala haddi sawa, muuzaji na mnunuaji wote ukiwa sawa sawa katika hili, katika manufaa wanayopata hapa. Naam, hapa Shekhe amerudia rudia kuzungumza bai'u salam ili kuitofautisha, lakini maelezo takriban haya ambayo tumeyatoa. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vitu vya kurejea, inshallah Alhamis nitawaletea pamphlet ambayo imezungumzia bai'ul istisna kamili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili kwa ajili ya kupata kurejea. Lakini hizi ndio tofauti bai'u salam na bai'ul istisna, tofauti yake ni ndogo sana. Bai'u salam ni kitu ambacho huyu mfanyabiashara au mkulima au nani atakuletea kitu, hatengenezi yeye, pengine anaenda kukitafuta huko kinakotengenezwa, atakuletea. Bai'u salam ambayo sharti yake pesa lazima itolewe, alafu kitu baadaye kiletwe. Lakini bai'ul istisna ni mtu ambaye yeye shughuli yake anatengeneza hivyo vitu, ima yeye mwenyewe ni fundi au anao mafundi, ana kiwanda chake kinatengeneza hivyo vitu, unaingia mkataba akutengenezee kitu. Kwa hiyo hapa inaweza pesa ikatolewa au inaweza ikachelewa, hakuna shida na wala muamala hautoharibika. Na miamala hii yote miwili, bai'ul istisna na bai'ul salam, inafanyika kwenye mabenki kwa sura mpya ya kisasa hivi, ambayo insha Allah nayo vile vile tutakuja kuieleza katika darasa zetu nyingine zijazo, kuangalia benki miamala hii kwenye benki za Kiislamu, miamala hii inafanywaje na upi unafaa upi haufai. Sasa turudi katika kitabu chetu tuangalie mlango unaofuata ambao ni mlango wa 6, nao pia inshallah tutasoma baadhi tu ya vipengele, alafu vipengele vingine tutakuja kuvimaliza katika darasa zinazokuja. Albabu sadis, mlango wa 6, fil hawala, unazungumzia hawala. Wa fihi mas'alatani, ndani ya mlango huu wa hawala kuna mas'ala mawili. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, maanaha wa adillatu mashru'iyatiha, maana ya hawala na ushahidi wa kuruhusiwa kwake katika sheria. Alhawala, hawala, neno hawala maana yake naqlu daini min dhimmati almuhili ila dhimmati almuhali alayhi, ni kuhamisha deni kutoka kwenye dhima ya huyu muhamishaji kwenda kwenye dhima ya aliyehamishiwa hilo deni. Hawala ni kuhamisha deni kutoka kwa yule anayehamisha kwenda kwa anayehamishiwa. Anayehamisha deni anaitwa muhilu, anayehamishiwa deni anaitwa muhalu alaihi. Kitendo kile cha kuhamisha deni ndio kinaitwa hawala. Sasa unaposikia ukienda benki unasikia bwana anafanya hawala hapa, maana yake huyo amekwenda kuhamisha deni. Hawala ni kuhamisha deni. Japokuwa ukienda benki unahisi kama vile muamala tofauti, lakini pale wewe unahamisha tu deni. Japokuwa kwenye hawala ya benki ina tofauti kidogo, kwa sababu hawala ya hapa ukiiangalia maana yake ni kwamba sura yake ni kwamba hapa kuna watu watatu. Kuna mtu mmoja anadai na anadaiwa, Kuna mtu mmoja anadaiwa tu, kuna mtu mmoja anadai tu. Ndipo utachukua kwa Muhammad. Hii ndio hawala kwa sura yake ya asili. Mimi nadai huku nadaiwa, namuhamisha anayenidai kwenda kwa ninayemdai akachukue deni lake huku. Wa hiya mashru'atun lima fiha min al-irfaq. Muamala huu vile vile umeruhusiwa katika sheria kwa sababu ya wepesi na huruma iliyopo kwenye muamala huu kwa watu. Wa tabadul almasalih baina afradi al-umma, na kubadilishana maslahi kwa watu. Watasamuh, na ule kule kufanyiana mambo wepesi na kusameheana sameheana yani. Watashilu almuamalat, na kuifanya miamala kuwa rahisi, kuwa mepesi kati ya watu. Kuna mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yamepokewa na Abi Huraira. Abi Huraira anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha utbi'a ahadukum ala mali'in falyutbi'i, atakaye sijui tunaitafsiri vipi? Idha utbi'a ahadukum, atakapogeuzwa mmoja wenu au atakapofanyiwa hawala mmoja wenu kwenda kwa mtu mali, kwenda kwa mtu mwenye uwezo, falyutbi, na akubali kwenda kwa mtu mwenye uwezo wa kulipa, kwamba wewe unadaiwa na unadai, lakini anayekudai ana uwezo wa kulipa. Unamgeuza anayekudai kwenda kwa anayekudai kwenda kwa unayemdai. Mtume anasema atakayegeuzwa ila malii, kwenda kwa mtu ambaye ana uwezo wa kulipa, faliyutbi, na akubali. Mtume anawahimiza Waislamu kufanyiana mambo mepesi mepesi. Sasa kama wewe unanidai mimi na mimi nadai, na nakwambia chukua deni lako kule, si basi mambo yameisha, si wewe ndio ukachukue? Ah, mimi nataka lazima unilipe wewe. Sasa huku kufanyana uzito. Lakini mimi mnanitoa kwa sababu tayari mimi nitakuwa nishaepukana na mambo ya madeni. Huku ninakodai sidai tena, kule ninakodaiwa sidaiwi tena. Wale sasa wanakutana. Lakini Mtume akaweka sharti ala malii. Sio wewe unajua kabisa kwamba unayemdai wewe ni mtata, alafu unamgeuza mwenzako aende kwa mtu mtata. Hapana, sisi tunaelewana. Mgeuze mwenzako kwenye deni kwa mtu ambaye si mtata wa kulipa. Sio ushaona kwamba mimi nina deni sehemu fulani, ile deni mwelekeo mimi sitolipata, yule jamaa bwana vurugu sana yule. Sasa fulani ananidai, okay, sawa sawa, acha bana, utakwenda kwa fulani utaenda kuchukua deni lako. Bana fulani fulani atakuja, hilo deni langu utampa fulani, na unajua kabisa kwamba huyu bwana sasa anaenda kuteseka kule. Ah, hiyo hapana. Wa maanahu idha uhila bidaini alladhi lahu, atakapogeuzwa, atakapofanywa hawala hiyo kwa deni ambalo ni haki yake, ala musiri, juu ya mtu ambaye ana uwezo wa kulipa, faliyahtal, na akubali kugeuzwa huko, waliyakbali alhawala, na akubali hiyo hawala. Fa idha ahala almadin dainahu ala muflis rajaa bihaqihi ala man ahalahu, atakapomgeuza huyu mdaiwa huyu atakapomgeuza yule anayemdai kwenda kwa mtu ambaye ni muflis, basi yule aliyegeuzwa atarudi na haki yake kwa yule aliyemgeuza. Kwa maana deni litarudi kwa yule aliyempeleka kule. Deni la mtu haliwezi kuondoka kwa sababu umempeleka kwa mtu ambaye muflis, afu unamwambia enda akachukue deni lake, kumbe umejua kabisa kwamba yule bwana hana deni, linarudi. Lianna almuflisa aib walam yarda bihi falahu haqqu rujuu, kwa sababu kufilisiwa ni aibu na huyu bwana hakubaliani na aibu hii, hakuikubali kurudi kwa mtu ambaye muflis, fahukka lahu arrujuu, kwa hiyo ikawa ni haki kwake kurudi kwa yule aliyemgeuza. Kwa hiyo masala ya hawala, Waislamu tunaruhusiwa.
Hii ya asili, hii ya benki tutakuja kuieleza inshallah. Inaingia moja kwa moja kwenye hawala hii au haiingii? Kwanza tuangalie masharti ya kusihi hawala hii tunayoizungumza. Yushtaratu lisihatiha al-ati, ni sharti yakamilike mambo yafuatayo ili hawala iwe sahihi. Ridha al-muhil, kwanza kuridhika yule anayegeuza. Sio wewe unamdai mtu afu basi mimi deni langu nalokudai nitaenda kuchukua kwa fulani. Mimi mwenyewe bado sijaridhika, mimi nitakulipa mimi mwenyewe. Usiwe wewe unayedai ndio unalazimisha uhamishiwe kwa mtu fulani. Yule mwenyewe unayemdai ambaye ndiye muhili, ndiye anayekugeuza kwenda kwa mtu yule mwenyewe aridhike yeye, ndio huo muamala utakuwa halali. Li'annahu mukhayyarun fi jihati qada'i ad-dayn, kwa sababu huyu mtu yeye ana khiari ya namna ya kuchagua pande za kulipa deni analodaiwa, ima alipe yeye mwenyewe au alipe kwa kufanya hawala. Fala tataayanu ala jihatin qahra, fala tataayanu alayhi jihatun qahra, haiwezi ikaainika sehemu maalumu kwa huyu muhil kwa lazima, kwamba bana, hapana, mimi deni langu nalokudai nitakwenda kuchukua sehemu fulani, basi sitaki tena maneno. Kwa mfano huyu mtu pengine unayemdai anadai, anamdai huyu, anamdai huyu, wewe ukasema bana, sikiliza, wewe deni langu nalokudai mimi nitakwenda kuchukua kwa mzee fulani. Usinilazimishe. Huyu bwana halazimishwi. Kaunu almalaini almuhal bihi wa alayhi muttafiqaini qadran wa jinsan wa sifa, zile mali mbili ambazo tunageuzana sasa kwenye madeni ziwe zinakubaliana, zinaafikiana kiasi chake na aina yake na sifa yake. Usiwe mtu anakudai milioni 10, wewe unamdai mwingine milioni 3, ambaye nenda kachukua deni lako kule. Hapana, lazima kuwe na muwafiki kiasi ambacho yule unayemgeuza katika deni lake anaenda kupata haki yake kamili. Ima iwe ile kule kiasi kilichopo ni kikubwa zaidi kuliko anachokudai huyu, au kiwe ni kiasi ambacho kiko sawa sawa. An yakuna almuhalu bihi dainan mustaqiran fi dhimmati almuhala alayhi, iwe an yakuna almuhalu bihi, kiwe kile kitu ambacho mtu anageuzwa nacho, lile deni linalogeuzwa kwa huyo mtu liwe ni deni ambalo limestakiri, limethibitika katika dhima ya yule anayegeuziwa, sio kitu ambacho kwa yule bwana bado hakijathibitika kwamba ni deni kwako, alafu unamgeuza mtu, bwana wewe nenda kule kuna hela zangu. Kwa mfano mtu umeambiwa bwana, pesa zako tutampa bwana Muhammad anakuja nazo, alafu kuna mtu huku anakudai, bwana wewe nenda kwa Muhammad bwana, kuna hela zangu kachukue. Wewe umethibitisha kwamba hizo pesa anazo Muhammad, kapewa kweli? Si tunaelewana jamani? Yote haya kuondosha fitna za ugomvi baina ya Waislamu. Yaani hakuna kitu kingine hapa zaidi ya Waislamu kuchumbwa chumbwa, wasigombane. Tufanyiane vitu ambavyo viko wazi vinaeleweka, ili tusiingie kwenye magomvi yasiyokuwa na sababu. Wayatarattabu ala in'iqadi alhawalati as-sahiha hasaba ma dhukir intiqalu alhaqq min dhimmati almuhil ila dhimmati almuhal alayhi. Na katika mambo ambayo yanapatikana katika muamala huu sasa, pale unapokuwa muamala huu umepatikana katika njia sahihi, in'iqad alhawala wa yatarattab ala in'iqad alhawala, na yanapatikana katika kusihi muamala huu wa hawala ambao ni sahihi, hasaba ma dhukir, kama ilivyotajwa katika maelezo hapo juu, intiqalul haq, inapatikana kuhama haki min dhimmati almuhil, kutoka kwenye dhima ya yule Mdaiwa wa kwanza fi dhimmati ila dhimmati almuhali alayhi, kwenda kwa yule mdaiwa wa pili. Mdaiwa wa kwanza ni huyu anayegeuza deni, ni yule huyu mdaiwa wa kwanza ni yule anayedai na kudaiwa. Mdaiwa wa pili ni yule anayedaiwa tu, hadai. Sasa anayedaiwa na kudai, muamala wa hawala ukikamilika ukiwa sahihi, athari inayopatikana katika muamala huu ni deni lile kuhama kwake kwenda kwa yule mdaiwa namba mbili. Kwa hiyo huyu bwana ambaye anadai tu hadaiwi, anageuzwa sasa kwenda kwa yule bwana, haki yake aenda kuichukua huku. Sasa hana ugomvi na huyu tena, kwa sharti lile la kwanza kwamba kule anakogeuzwa yule anayegeuziwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kulipa, sio mtata wa kulipa, sio muflis. Hayo mambo yakiwepo, yeye hana wajibu wa kukubali hiyo hawala. Lakini ikiwa alhamdulillah mtu ana uwezo wa kulipa, si mtata wa kulipa, basi haki moja kwa moja inahama, haki yako utaifuata kule, wewe huna deni tena na huyu bwana. Wa min al-suwar al-muasira lilhawala, Sheikh amegusa kidogo mambo ya benki, na katika sura mpya za muamala wa hawala, alhawala almasrafiyya ni hawala inayofanyika benki, wa hiya wasilatu lisadadi mabaligh naqdiyya muqabil tasdid muqabilaha fi jihatin ukhra, ni njia ya kulipa kiasi maalumu cha pesa taslim, mukabili wake au malipo yake ni kulipiwa deni katika sehemu nyingine ambayo wewe unataka hizo pesa zifike. Wa suratuha an yakuma shakhs, sura yake ni mtu kusimama akapeleka pesa, bidafi mablagh nakdi, kupeleka pesa benki, min albunuk, katika benki zilizopo, taliban minhu sadada qimati hadha almablagh li shakhsin akhar fi baladin akhar nadhira amulatin yataqadaha albank. Huyu mtu anapeleka pesa benki, anachokitaka yeye hizi pesa akalipwe mtu mwingine katika sehemu nyingine, ikiwa hapo katikati kuna malipo fulani ambayo huyu bwana atayatoa kwa benki kwa ajili ya muamala huu. Huu pia muamala huu unaingia katika hawala. Si tunaelewana? Kwa sababu vipi unaingia katika hawala? Benki kawaida pesa tunazoziingiza kwa mujibu wa wanaochuoni walivyoangalia muamala, tulishawahi kuzungumza, pesa tunazopeleka benki, hata kwenye akaunti zetu tunazoziweka, hizi pesa ni mikopo, sisi tunaikopesha benki. Yaani wewe ukifungua account benki ukawa unapeleka pesa, pesa zako unazoziweka benki, wewe mwenyewe unasema ni amana, nimekwenda kuhifadhi hela zangu. Lakini sheria haiangalii majina, sheria inaangalia muundo. Sasa sheria imeangalia muundo wa huu muamala, sheria inasema huu muamala ni deni, sio amana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umepeleka pesa zako benki, time yoyote ukizitaka unataka upewe na utapewa. Tunaelewana jamani? Tumeingia kwenye mambo ya mabenki, mambo ya watu haya. Sheikh Ibrahim, betri zako hazimalizi kipindi. Unapoweka pesa benki, wewe umeikopesha benki pesa zako, na ndio maana ukizitaka taimu yote unaenda kuzichukua, na zikipotea benki watalipa. Sawa? Muamala wa namna hii ni mkopo, sio amana. Tumeelewana jamani? Sasa ndiyo maana benki wanaruhusiwa kuzitumia hela zako, kwa Sababu ni mkopo umewapa, na wewe huruhusiwi kupata faida kutoka kwa benki kwa sababu umewakopesha. Ukipata benki inakuwa ni riba, ukipata faida inakuwa ni riba. Ndio siri iliyopo katika faida za benki kwamba ni riba, kwamba pesa tunazotoa sisi benki ni mikopo tunaikopesha benki. Unaelewana? Sasa unapokopesha Muislamu huruhusiwi kupata faida ya pesa. Ukitaka kuchukua pesa unachukua pesa zako zile zile. Ukitaka kupata pesa inabidi kitu kingine sasa kati yako wewe na benki. Sasa mnaingia kwenye muamala. Ndio maana benki za Kiislamu zinaweka muamala wa murabaha, muamala sio mudharaba. Maana yake hapa sasa wewe hii pesa sio mkopo tena, pesa inakuwa ni amana. Na pesa ikiwa amana, kwa maana kwamba kama itapotea basi mtakula hasara wewe na benki. Si tunaelewana? Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anayewekewa amana, yeye wanasema katika sheria yeye ni muaminiwa. Muaminiwa halipishwi kama kutatokea matatizo, labda matatizo yatokee kwa yeye kusababisha kwa uzembe. Akifanya yeye uzembe, kwa mfano umekwenda kwa mzee, umekwenda kuweka pesa zako, babu, umekuja niweke hela zangu bwana, mimi nikikaa nazo nitazila. Hii ni amana. Ikitokea kumeingia waizi nyumbani kwa babu, watu wamekwapua, Mwenyezi Mungu amhifadhi babu wetu asingiliwe na waizi. Wamezikwapua pesa zile, wewe huwezi kumdai kwa mujibu wa sheria, huwezi kumdai. Na hata ukimdai ukienda mahakamani anakushinda, kwa sababu yeye anaitwa ni yadu amana, ni mkono wa uaminifu. Wewe umemwamini, ndio maana ukampelekea pesa zako. Sasa unamdai vipi leo? Sasa ikiwa watu wanaoaminiwa alafu wanadaiwa, nani akakubali kuaminiwa? Hakuna atakayekubali kuchukua pesa za mtu. Wewe unaniwekea pesa afu kesho zikipotea unakuja kunidai, sitaki pesa zako, nenda kakae nazo. Kwa hiyo sheria inawalinda watu hawa ambao wao kazi yao ni kuhifadhi amana za watu. Sheria inawalinda. Kitakachofanyika ni kuja kuangaliwa tu hizi pesa huyu bwana alizihifadhi vipi, kuna uzembe wowote ambao ulitokea katika kuhifadhi hizi pesa? Ikitokea wataalamu wakagundua kwamba kuna uzembe ulifanyika, basi huyu bwana atalipishwa kwa sababu ya uzembe na sio kwa sababu ya amana imepotea. Sasa wewe unapopeleka pesa benki, wewe umewakopesha tayari, wewe unadaiwa na huku unadai. Si tunaelewana? Wewe benki unaidai sababu umewapa pesa zako, si ndio? Na pesa ni mkopo, na wewe unadaiwa na huyo ambaye unataka pesa zako ziende. Kwa hiyo unamwambia yule bwana, wewe utachukua pesa zako kwa benki hiyo. Hiyo ni hawala. Sasa kuna kuja vikorokoro, kuna maneno, kuna saftaja, kuna nini. Hayo inshallah tutakuja kueleza katika darasa yetu ijayo, kwa sababu yanahitaji kidogo kuhudhurisha vizuri, kwa sababu ni mambo magumu, lazima tuyaweke sawa sawa kabla tujayaelezea. Tupate adhana, alafu baada ya adhana tutapata maswali, inshallah tutafunga darasa yetu inshallah.